إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Amma ba'd, kabla hatujaendelea na tafsiri yetu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutudirikanisha hapa baada ya mwezi wa Somo ambao ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi wa jihadi, ni mwezi wa juhudi, ni mwezi wa mujahada. Alhamdulillah, Ramadhani imetupitia kwa kheri. Aliyofikiwa amefanya mengi katika mwezi wa Ramadhani, na wengine wenye tafsiri kwa baraka mwezi mwenye wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametutakabalia bila shaka kwa rehema yake, pamoja na upungufu wetu na nuksani yetu. Tumeanza darasa hili katika siku hii tukufu, Lailatul Juma, Lailatul Nisfi min Shawwal, usiku wa nusu ya Shawwal. Katika fitahi yetu tumepata watu wakubwa sana ambao ni ajabu kujulikana watu kama hawa, lakini Mwenyezi Mungu amependa tujulikane nao wote, wazee wetu, maulama wetu, mashehe zetu, na ala waji sufa wote wamehudhuria katika darasa ya iftitahi. Ni maana inshallah iftitahi itakuwa ni ya kheri. Katika tuliowapata hapa, tukianzia kule mwanzo, Said Hussein Badawi ambaye kwamba alitusomea Qur'ani, yeye hutokea mara nyingi katika darasa, na yeye amekusudia alhamdulillah kuhudhuria na ametufungulia kwa Al-Qur'an Al-Karim, na ni baraka na ndio mwenye nafuu kubwa, na ambayo darasa yake tulielewa kila siku ya Jumatatu msikiti wa Mahuru. Inshallah Jumatatu hiyo baada hili kama tumezoafikiana tutahudhuria na tutawapata baadhi ya ulama wetu watakao kumkinika inshallah Jumatatu mpaka Jumatatu. Hii Jumatatu tutakapo kutuasilia Jumatatu ya mbele yake itakuwa ni darasa kwa Badawi, na sijui itakuwa ni tarehe ngapi. Pia na yeye tumshukuru kwa jihadi yake na kujitolea kwake katika kutangaza dini. Na ubavuni mwake tuna mgeni wetu Said Abdallah bin Muhammad Saggaf ambaye yeye ndio amezoishika siu kwa madarasa na kuongoza watu, na amejitolea kwa hali na mali kumaliza ile kazi ambayo kwamba ya wazazi wake, na Mwenyezi Mungu inshallah taala ampe taufiki, sababu katika jihadi kubwa, na yeye amejitolea pamoja na wazee wake na wenyeji wa pale ambao kwamba simeona yeye. Mwenyezi Mungu inshallah ape taufiki wote. Na kadhalika tumempata ndugu yetu Shariff Hussein Abdurrahman ambaye yeye pia hutokea mara nyingine, na yeye alhamdulillah kwa jihadi zake za Malindi za kusimamia madarisi na kuziunga, ambaye kwamba sasa una madarisi karibia 10 na zote azisimamia yeye na masuhulia ni yeye, na leo taufiki ya Mwenyezi Mungu angalikuwa hawezi kuzisimamia. Na alhamdulillah madarisi kama zile zimekuwa na nidhamu nzuri, zimekuwa na usikilizano, zimekuwa ni kama mfano, na leo tukajaribu madarisi zetu zote zitakuwa kama zile madarisi za Malindi, pia itakuwa ni mfano mkubwa sana. Na wengineo tena tunaye ndugu yetu Muhammad Islami ambaye yeye bila shaka ni mwishoni kasikia akitolea makamu ya Nabii salamu alayka, na yeye ni muadhibu wa darasa. Na mwisho kabisa tuna Alhaj Khamis Suleiman Almujahid Alkabir aliyofanya kazi kubwa sehemu za Uganda kule Gharbi Nili kusilimisha watu pamoja na mzee, ambao kwamba wale waliosilimishwa na wao sasa kabila ile ambao kwamba tunaona kabila ya Aluru, kwa hakuna Muislamu kabisa walipokwenda wao. Sasa wako Waislamu karibia 150,000 kwa juhudi na jihadi yake yeye kushirikiana na almarhumu mzee. Kwa bahati nzuri kupambana watu kama hawa Bila shaka na Mwenyezi Mungu atakuwa na radhi na sisi. Na wengineo ambao kwamba wako chini, pengine wenyewe kwa sababu kwa wameketi chini kwa tawadhu zao watakuwa hawapendi kutaya, lakini kisha kuwataya hawa huo ndio sute kama na tunaye Sheikh Muhammad Omar Dumila mudarisi wetu mkubwa, tunaye Dr. Khatibu ameshika kule nyuma, tunaye wengi alhamdulillah. Darasa kama hili kujulikana watu kama hawa ni nadira, na ni maana insha Allah taala tumepata taufiki. Na mwisho wa darasa yetu tutaraji insha Allah tutampata mzee wetu Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, ndio atakao kutumalizia kwa Fatiha. Hawezi kuhudhuria tangu mwanzo kwa sababu ya afya yake, lakini akhiru darsi katika saa 2 insha Allah taala atatokea na atatupa kilima chake cha baraka, itakuwa ni iftitahi kubwa. Nilikuwa darasa nizungumze mengi, lakini naona nimefinikwa kabisa, hata katika kuzungumza huwa siwezi kuzungumza kwa sababu wako mabora kuliko mimi wa kuzungumza. Na leo kiambi yao na ishara yao yalikuwa mimi ni nyamae tangu mwanzo, lakini kwa sababu wao wamekuwa kutia tashjii kama sisi, mtu amekuwa kusaidia kucheza ngoma, ungecheza peke yako mimi nitakuangalia. Siku nyingine ukimaliza ngoma ile hatacheza tena. Kalamu mwanamkua niteze mimi wewe upumzike, basi lazima tuteze kwa uchache kama kwa pandisha mori, kisha na wao watateza. Ama mwenye kuteza nani hapo siwezi kujua, sababu sina adabu ya kuamrisha wote katika hawa, bali mimi nitafanya machache nitakapotayasar, kisha insha Allah taala tutawaachia wao kutoka kwa Al-Habib Al-Ustadh Said Hassan Badawi kuendelea tena mpaka huku kwa Said Ahmad Badawy mpaka kumalizia mwisho, tutapata mawawili au watatu tupate faida. Na maneno yakitoka ndimi mbalimbali, kila mtu huathirika kwa upande wake. Na madhumuni ya darasa zetu ni kazi. Madhumuni ya darasa zetu si kunena mimi wala si kunena fulani, ni kunena maneno ya kunufaisha. Yeyote ataka kunena maneno ya kunufaisha atakupa faida katika darasa. Aya zilizosoma hapa ni aya kali sana, leo tutaka kuzieleza basi itakuwa ni kazi kubwa mrefu sana. Kila kifungu cha aya kina maelezo marefu. Tuangalie ile aya ya kati tuliyosoma, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Aya hii ni tu namna iliyoanza na mapitio iliyopita ni aya ya ajabu. Na ukisoma kwa qiraa kingine ambacho kwamba ni katika sabia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'una, utaona ni aghrabi zaidi. Aya hii labda nitaieleza kwa uchache kwa tabaruku na mashekhe waliokuwa hapa, kisha niwaachie wao wenyewe tena, na amri kwa Ustadh Said Hassan, kwa sababu natumai labda katika wao ndio mzee kwa yote, kisha yeye ndio atatupangia, kwa sababu ndio ni sheria inaendelee. Aya hii ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anene, kul, nena, bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu, wa birahmati, na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Fabidhalika, kwa mipango namna hii, falyafrahu, na wafurahike, huwa khairu, ni bora zaidi, mimma yajmauna, kuliko waliokusanyayo. Qur'ani imenena namna hii. Maana yake nini? Fadla ya Mwenyezi Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu, kufurahika ni nini? Wakusanyao ni mambo gani? Hapo ndio ugumu wa Qur'ani. Qur'ani ina mantiki yake iliyotamkwa, ina na kuelewa kwake. Bifadlillah, kwa fadla ya Mwenyezi Mungu. Fadlillah ni kitu gani? Ulama wa tafsir miongoni mwao ni Ibn Abbas, akwambia fadlillah ni al-ilm. Wengine wakwambia fadlillah ni al-Islam. Wengine wakwambia fadlillah ni zema za Mwenyezi Mungu zozote. Hadha min fadli rabbi, ufalme ni fadlu rabbi. Manake zaingia milango mingi. Alhasili fadli maana yake ni kitu ambacho kimezidi kuliko uliokuwa nacho. Chochote kilozidi kuliko uliokuwa nacho, ukukumbuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi kifurahikie. Usione umezidiwa, umezidiwa kwa uhodari wako, ujue umezidiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amependa uzidi. Walikuwa na umri mchache, umepata umri mrefu, ni fadlillah, takafurahika, alhamdulillah.
Wala usinene afadhali kama ningalikufa haraka. La, kufa haraka kuna maana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, bora wenu ni apata umri mrefu lakini amali yake ikawa mrefu, ikawa nzuri, sio kuishi sana kisha amali yake ikawa mbaya. Na hapa kuna suala katika umri. Sisi tumwambia wal umru mahdudun la yunqasu minhu wala yuzadu. Kusoma katika khutba za nyuma zote, umri umeweza kupimwa, haupunguzi hauzidishi. Mbona huomba dua tule umri? Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, huomba kitu ambacho kwamba hakizidi hakipungui. Wanazuoni wana jawabu nyingi. Jawabu ya kwanza, kuzidishiwa umri kuna vitu viwili. Kuna ummul kitabu, mama wa chuo, hakuna aliwao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na lawh mahfuz ambayo kwamba imehifadhiwa na malaika wenyewe waiona ile lawh mahfuz, na kuna kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yathubutisha ya kwa hata ummul kitabu yaweza kufutika, sababu Qur'an ina yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Mwenyezi Mungu afuta atakalo na aliandika atakalo, sababu ummul kitabu unayo yeye, wa indahu, na ilhali yeye indahu unayo ummul kitab. Ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra yake hata ummul kitabu akitaka kufuta aweza kufuta. Sasa wanazuoni wamekwambia kuwa kuna na kudra ya Mwenyezi Mungu imeandika fulani akifanya mambo kama haya umri wake atazidishiwa, akiomba dua kama hii ni umri wake atazidishiwa, akitofanya na akitofungua na akitoomba umri wake atapata ule ule. Mathala umeandikiwa miaka 60, lakini ukiunga jamaa zako ukasaidia mambo ya kheri, basi kuna miaka 10 utaongezewa, na ukitofanya hayo utapata katika miaka 60, na yote amezoandika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukilifanya lile neno, Mwenyezi Mungu hukuongezea ule umri. Hii ndio tafsiri ya kwanza. Wengine wakaambia tuli umri ni baraka katika umri, ukaishi miaka yako ile ile 60, lakini Mwenyezi Mungu akakupa nafasi ya kufanya mambo hata mtu akaishi miaka 600 hawezi kufanya kazi kama yako. Na wako watu wengi waliopatikana na umri mchache na kazi kubwa. Hata tukikuta hiyo tastaajabu wewe. Tuande nyuma, tumwambie Hashim bin Abdi Manaf, jina lake ni kubwa sana, ameweka Bani Hashim. Bani Hashim ndio ambao kwamba walikisifika katika Makureshi wote, ijmaa ya Makureshi waliokubali Bani Hashim. Kwa hiyo Hashim mwenyewe aliishi miaka mingapi? Aliishi miaka 24. Miaka 24 jamani, ni miaka sote hapa tuliko mbele ya kubwa zake Hashim. Lakini imekuwa sasa sisi fakhari yetu ni kwa vijana za Hashim. Huyo ni mfano. Abdullah bin Abdul Muttalib amemzaa fakhri ya kijana, ameweka tarikhi kubwa. Hakuna mtu aliyepata kijana mzuri kama Abdullah bin Abdul Muttalib kumzaa Sayyidina Rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa kumzaa Sayyidina Rasulillah amekuwa ni mtu mkubwa katika tarikhi na ni mtu kuheshimiwa na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atamwombea dua mzee kama ule. Ni daraja kubwa, akifa miaka 22 au 21. Abdullah. Sayyidatina Fatima,
Radhiallahu anhu.
Sayyidatina Fatima katika wanawake wote, ama tardhina an takuni sayyidata nisa'il alamina, kwani huridhiki Fatima wanawake wa dunia nzima kuwa nao ni wewe, mtukufu wao ni wewe? Akifa miaka 26 27, alofanya mtu mzima ni 29. Akwambia Sayyidatina Fatima amekufa ni mtu mzima, huko mbele miaka 29. Haya, hao tuwawate, tuangalie katika tarikhi. Tukutajia tarikhi mrefu sana. Jaafar bin Abi Talib akifa miaka 42, Jaafar at-Tayyar dhul janahain, ambaye kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwona siku zote Jaafar apita na ndege yake bana, helikopta, Raaitu Jafar yatiru bijanahihi, namuona Jafar aruka amepewa mbawa zile helikopta za kupaa peke yake zile ambazo za kutekea, na mtume likimuona siku zote, na ni hadithi sahihi imepokea Imam Ahmad na imo katika kitabu za hadithi kwa Jafar alikiruka na mbawa zake, sio kwa limeambawa kwa yeye kwa ndege yeye, la, alikuwa nazo mbawa amepewa za kurukia atakapo alikiruka na alikitembea katika pepo na alikimpitia mtume na akimpigia salamu na mtume akimjibisha salamu baada ya kufa. Na hamba sana na mtume kwa hadithi iliyo sahihi. Nenda kaangalia Faidhul Qadir ya Munawi, kaangalia Umdatul Qari ya utakwenda Kudirikana namna gani mbele Ali hadithi kama hii. Nenda kaangalia katika kitabu za hadithi mbalimbali, kaangalia katika kitabu za hadithi mbalimbali, utamwona Jaafar akifa miaka 42. Basi tukuhesabia wangapi? Mwangalie Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akifa miaka 34. Miaka 34, lakini ni mwanachuoni katika wanazuoni wa masahaba aliyosifika, ambaye kwamba Shamu nzima ilmu itumikayo ni ilmu ya Muadh bin Jabal. Hata sahaba mmoja katika masahaba alisoma Qur'ani, inna Ibrahima kana ummatan, basi pale pale kisha kainama kana inna Muadha kana ummatan. Watu kwamba mbona umekosa? Akamwambia la, Ibrahim ni umma wakati wake na Muadhi ni umma. Na Muadhi ni mtu alikuwa na daraja kubwa sana, na yeye alikufa na umri mchache. Tukirudi mpaka chini kina Sibawai, Sibawai ndio alitunga nahau, na mpaka sasa nahau yote itumikao ni yake, akifa miaka 33, miaka 33. Hatuwezi kuwatajia miaka 50, tutakutajia silsila. Miaka 50 ni wengi sana, kutoka Sayyidina Hussein, kutoka mpaka Imam Shafi, kutoka maimamu 50 hawana hesabu. Tukutajia hawa 30 na 33 mpaka karibuni. Karibuni tule wa Misri Mustafa Kamil, ambaye kwamba Misri nzima alitingisha akifa miaka 19, ambaye kwamba Misri alitingishika mpaka kwenda Fidra, mpaka Sheikh Ahmad Shauqi Beka kanena ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhihi dhajjatul kubra alam, kwa sababu ya barobaro kama hayo alitingisha Misri. Huu ni katika sampuli ya umri tawili. Ama kuishi mpaka kwa wahuanikwa na jamaa nyumbani wamechoka nawe, kizere hiki hakiondoki, ule mtume alikuwa hautaki. Wa min an uradda ila ardhil umri, mtume alikiomba dua, Rabbi usinirejeze katika umri mchafu. Kuna umri mrefu na umri mchafu. Umri mchafu ni ule wa kuchokesha. Tutamani kitengeza chumba hiki, kile kizere chetu kimekitia harufu, kinyanya kile nacho hakiondoki, tutamani kutia brashi siku zote, waikua tukutuku zilembelembe, wakiingia nyumbani hunumunika na kinyanya na kinyanya. Kimeambata kile kimepiswa, hutoka na nyute, hutoka kusofa kutoka ule ardha lil umur likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Baada kuwa ni hodari arudi mjinga kabisa. Umri kama ule haufai. Na aliwahi kuishi bwana wakati wa nyuma kule Ahmad bin Ahmad al-Hadrami aliishi akakaa katika utawala Muawiya kumtembelea. Basi Muawiya akamwambia, kama umruka miaka mingapi wewe? Akamwambia hakika sikuhesabu miaka zangu, lakini hija yangu ya mwanzo nilipo hiji nalimdirika Hashim akitoa khutba. Hija yake ya mwanzo Hashim bin Abd Manaf, babu yake Mtume Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Basi yeye huhiji hapo ni mtu mzima, alimdirika Hashim akitoa khutba. Hapo mtawala Muawiya Khulafa Rashidin ameweza kuondoka. Hiyo ndio ajabu. Basi Muawiya akamwona shida gani? Akamwambia nataka mpate pepo. Muawiya akamwambia sina pepo, pepo si kazi yangu, ni yangu. Akamwambia nataka uniongezee tena umri, sijatosheka. Akamwambia na hilo sina. Akamwambia sio huna raha ya dunia wala ya akhira. Raha ya dunia ni umri mrefu hunao, na raha ya akhira ni pepo huna. Kwaheri. Wale kina Shiki na Satihi kwa riwaya inenekao walimuona mwanafunzi wa Nabii Isa wakahudhuria mazazi ya Mtume.
Walimuona mwanafunzi wa Nabii Isa, wakahudhuria mazazi ya Mtume, na baina ya Nabii Isa na Mtume miaka 570. Salman al-Farisi katika mabwana kubwa alipata umri mrefu, walomfanya mtoto ama Salman al-Farisi alikufa kwa miaka 180. Kufa miaka 180 si ajabu. Ajabu katika umri wake miaka 120 kwa uchache alikishika jembe kufungua handaki.
Radhiallahu anhu.
Hata Mtume kampa daraja, hakupata mtu mwingine yote kwa kupewa kwa Salman, kama Salmanu minna ahla albaiti. Tarikhi mrefu. Basi pia ni bifadlillah. Umri mrefu ni ule alionena Ibn Sina, akana Allahumma rzuqni umran aridan amikan wala tarzuqni umran madida. Filosofi huyo, omba kifalsafa. Mwenyezi Mungu nipa umri mpana wenye shimo. Ataka umri mpana kisha uwe na shimo, hataki umri uliokonyoka tu kama kamba. Hizo ndio za kifalsafa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe humjibisha kwa sababu yeye ni falsafa. Alikufa katika umri mchache na yeye hakuishi sana kwa dhurufi mbalimbali aliyokulia. Bifadlillah kwanza ni umri, bifadlillah ni kupata Uislamu. Wangapi wenye akili kushinda yeye mpaka sasa hawayaelewa kwa Uislamu ni haki. Wewe kama ndani ya Uislamu sikuwa umeshinda watu wengi kwa akili, ni Mwenyezi Mungu amependa uone Uislamu kwa haki na ungie, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Fadhila ni afya uliokuwa nao mwilini. Alhamdulillah. Wangapi kama wewe watoto wako wako vitandani watamani kushuka, wamemaliza mahospitali yote, wewe wazunguka, si alama kwa una akili sana wewe. Ni Mwenyezi Mungu amependa wewe uishi kwa afya na ule agulie kitandani. Kuna wengine wakizaa wamezaa vitandani na mpaka sasa miaka 40 hawashuka kitandani. Lakini alhamdulillah nienda kwa madokta na dokta mahsusi ni nani? Bana, ni Mungu amependa wewe uwe na afya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa ule awe ni kitandani asishuke. Ni fadhilillahi. Fadhilillahi nyingine ni kitu ulopata. Alhamdulillah, umekuwa wapata maisha, waishi. Sasa katika kuishi, hadithi aliyopokea Imam Muslim atuambia, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaykum. Mwangalieni wa chini yenu, msimwangalieni wa juu, ndio mtashukuru neema. Ukitaka kushukuru mwangalie wa chini, usimwangalie wa juu. Wewe kweli una shida, wewe kweli kazi hazikuendei, lakini ndiye duni katika binadamu wote. Au wewe alhamdulillah, kama nasali na usitiri hali, alhamdulillah, nyumba unayo. Wangapi ambao kama hawana nyumba wanalala katika mapipa? Chakula unacho. Wangapi ndio sokoni pale akatondoa maganda ya kupaa wakala ndio riziki yao. Chooni hawana, henda baharini pwani ufuoni wakaingia chooni, na wenyewe waishi bukheri wa afya. Basi na namna unataka kujiona wewe uko duni, kweli ndiye duni ya binadamu? Au alhamdulillah umewashinda wengi, alhamdulillah alladhi faddalani ala kathiri min ibadi, namshukuru Mwenyezi Mungu alinifanya mimi bora kuliko wengi kuliko ajabu. Wewe bwana wawashinda wengi, usimwangalia kushinda utasumbuka siku zote. Lakini fulani bwana uishi wapi sasa? Una nyumba sampuli kadhaa, una gari Citroen na Cadillac, sijui una manini, mshahara wako paka ngapi, una sijui una nini, una utaungulika wala ufanyi kitu. Wewe alhamdulillah, hakuna kitu raha binadamu kama kuishi yeye awe kama yeye. Ndio sana maneno, wewe uwe kama wewe utastarehe, lakini wewe ukitaka kuwa kama mwingine utapata taabu. Ukitaka raha katika dunia, katika elimu, katika ukubwa, wewe mimi nataka niwe kama mimi, lakini mimi nataka nipate ukubwa kama fulani, mpate utajiri kama fulani, mpate afya kama fulani, mpate elimu kama fulani, na ukasirika yule fulani kitangulizwa kwa pambe yako utasumbuka. Mimi nataka nipate elimu nyingi, hata sitaweza. Mimi nataka nipate elimu kama fulani, lakini si maana mimi nataka nimshinde fulani aanguke na yeye apande juu zaidi kabisa. Hapo utastarehe. Wewe ukiishi kama wewe utastarehe, lakini wewe ukiwa huona watu saa zote utaungulika. Muona fulani bwana Ni sawa na mbele ni nini? Uwe utanungunika, pengine wachukie watu hawana madhambi ila kwa kukushinda wewe tu ndio madhambi yako, ukasirike. Basi ni sawa bana na mbele. Wewe si ubaguzi, si ubaguzi, ni kazi ufanywa na wewe fanya kazi uwe kama wale, wewe ataka upate tu. Innaka la tajni min ash-shawki al-inab, katika miba huwezi kupata zabibu mpaka umeze mzabibu ndio utapata zabibu. Wewe umekwenda kumeza miba kisha utakapata zabibu, utasumbuka sana. Basi kwa hisani yetu, mtu akitaka kuendelea na ijiangalie mwenyewe na sisumbuke kuangalia watu. Haya atakupata maradhi mabaya sana, na maradhi haya kushika umekwisha kudhalilika wewe, nawe yaitwa maradhi ya hasad. Hasadi wewe ni kuwa huangalii kazi, waangalia watu wewe. Fulani bwana nini. Na kuna wengine kwambia wazi, kuna mtu alimtukana mtu vibaya sana, alipoulizwa mbona huwatukana hawe, akaona sababu wapendwa sana, nitakuwa kuuzia mahaba kwa watu. Mimi nawatukana sana hawa kwa sababu wapendwa. Basi kupendwa jamani ni kosa? Hiyo ni fadhilillahi. Fadhilillahi ni elimu, ndio alofasiri Ibn Abbas, kwa sababu yeye mtu alikipenda sana elimu. Mwenyezi Mungu amekupa elimu, basi atakaifurahikie ilmu. Wa birahmati, rahma Mwenyezi Mungu ni mingi. Rahma Mwenyezi Mungu aliingia milango mingi sana, lakini akbaru rahma ni ile aliyoeleza ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sisi hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad ila ni rehma kwa binadamu wote. Imefasiriwa na Qur'ani, rahma ya Qur'ani. Mvua ni rahma, wa min rahmati yursila samaa alaykum midrara. Rahma ni nyingi sana, lakini miongoni mwa rahma kubwa iliyonufaisha binadamu wote ni binadamu kupata mtu akaitwa Sayyidina Muhammad akawa ni bora ya binadamu, kisha mwenyewe akaifa. Alofasiri ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika Qur'ani, na yeye mwenyewe Sayyidina Muhammad katika hadithi iliyo sahihi aliponena, innama ana rahmatun muhda, innama ana, hakika si lingine, hakuna lingine, ana rahma, mimi ndiye huyo rehma, muhda, nimeletewa zawadi kwa binadamu. Sasa ikiwa mtume ni rahma na rehma Mwenyezi Mungu ufurahikie, huo mfurahikie mtu gani? Fabidhalika, kwa mpango namna hii. Na hii ndio muujiza ya Qur'ani. Fabidhalika ametaja mambo mawili, bifadlillahi wa birahmatihi. Kisha hakunena fabidhalikuma au fabidhalikum au amena fabidhalika, kwa mpango hono. Sababu kama angalikuwa atatumia kwa dhamiri ya tathnia, pangalikuwa pana tanazo. Fadli ni mudhakkar, rahma ni muannath. Rahma ni mwanamke, fadli ni mwanamume. Sasa akitumia dhamiri ya tathnia, ingawa tathnia mara nyingi hukusanya baina ya mwanamke na mwanamume, lakini ingawa kuna majanga mengi, na angalikuwa mpaka hapa maneno mawili, ufurahikie fadli na rehma, na Qur'ani ataka ufurahikie fadli mbali na ufurahikie rahma mbali, ndio bifadlillahi wa birahmati, kwa na kwa, kwa na kwa, maana ni mawili mbali mbali. Hakuna bifadlillahi wa rahmati, bifadlillahi wa birahmati, wao na be. Na haya masala haya yaelewe wenye kujua elimu. Fabidhalika, kwa mpango hono, falyafrahu, basi ndio na wafurahi hao wataka kufurahika mpaka siku ya Kiyama. Ni hao tu, la qiraa hufasiri qiraa, qiraa kingine kwamba faltafrahu, endeleani kufurahika. Mbona imekuwa lamu amri katika asili ya khitabi? Kwa sababu wafurahike pale na waendelee. Kama ingalikuwa fafrahu, yangalikuwa wafurahini mara moja. Faltafrahu maana yake endeleani na kufurahika. Ile fi'il amri kiingilia khitabi huwa ni pale na kuendelea. Ukamwambia mtu kum, maana yake simama mara moja utacheka. Litakum, usimame na uendelee kusimama. Lugha ya Kiarabu ina kaida bwana, kwa sababu huwezi kuilazimisha lugha ya Kiarabu kinyume cha kaida yake. Lamu amri huingilia ghaibu, ikiingilia ghaibu ndio kaida falyafrahu, lakini faltafrahu ni qiraa sahiha. Na kama alionena Imamu Suyuti na wanazuoni wote, ni makosa makubwa kutia makosa qiraa kwa ajili ya kutunga nahau, sababu nahau yalitungwa baada ya qiraa.
Kwa sababu wanazuoni wa nahau haisii nahau yao mpaka wasahihishe qiraa, na haina ruhusa qiraa kuandama nahau, lakini lazima nahau iandame qiraa. Kila qiraa kilosihi ni sahihi zaidi kuliko nahau na abiyati za shairi za jahilia zote. Na ni makosa sana watu kwamba qiraa hiki kimekosa. Hakuna qiraa kilokosa, qiraa ni mutawatira. Qur'ani yote imepokewa kwa wengi na wengi na wengi na wengi. Ile kwamba qiraa cha fulani, maana yake yeye katika ule mji ndio alitolea kusomesha, si maana kwa yeye ndio alikijua, wale wengine walikuwa ni wajinga. Ibn Kathir sio Maka peke yake alikijua Qur'ani, wala Nafi sio Madina peke yake alikijua Qur'ani, la, katika Madina mzima alikisomesha ni huyu. Basi Ibn Kathir al-Makki msomaji, sio Ibn Kathir mufassir. Kwa sababu hiyo haya ni maneno yataka faltafrahu, furahini, falyafrahu, na wafurahike hao wenye kufurahikia mambo haya. Huwa khairun, mambo hayo ni bora zaidi mimma yajmauna, kuliko wakusanyayo, kuliko furaha nyingine. Kufurahikia mambo ya ilmu, kufurahikia mambo ya Uislamu, kufurahikia mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahikia rahma ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi kuliko furaha zetu nyingine tufurahikiazo, kufurahikia dunia mahdha. Yote wana watu furaha ya ilmu, furaha ya Uislamu, furaha ya Mtume wenyewe ni taabu, lakini furaha ya dunia waifurahikia, waifurahikia kweli kweli, kufurahikia utawala, kufurahikia kurithi, kufurahikia kubaia ufalme mpya, kufurahikia kupata patroli, kufurahikia kupata idi ya miti, idi ya samaki, idi ya mama, idi ya nini. Kumejaa maidi katika makalenda, idi zote kwa, lakini taabu ni kuna idi ya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna idi ya Uislamu kuendelea. Hapo utatolewa hoja hizo ni bidaa, wakati wa Mtume hazikuweko. Wakati wa Mtume itakuweko namna gani? Mtume ni mtu basiri, hawezi kukusanya watu akaketi katika kiti, haya nisifuni mimi nimezaliwa. La, atatueleza mazazi yake, atatueleza tarikhi yake. Na kitu kikiweko hakifurahikiwi, hufurahikiwa baada ya kuondoka. Hiyo ndio kaida mantikia. Kitu chochote utakifurahikia kitu namna gani nacho kiko. Kama neno la Muhammad Najib al-Mutui bwana chuo la Misri, mtume la naye saa zote umuona, saa zote wameishi, wamwacha mtume waketi wamsifu nyumbani. Sifa kubwa pale ni kuketi, wakatondoa, wakakusanya tabiina, wakajenga pamoja, ulama wakazipambanua. Baada yake ndio wafikiri, jamanini, aliyoleta mambo kama haya ni nani? Ni Mtume Muhammad, tumfurahikie, kwa sababu hiyo ndio ile furaha. Alipokuwa Mtume amekuwa mbali, ndio furaha ikawa huzidi. Sababu yake kula tarehe ikienda hukumbuka, na binadamu wote furahikia kubwa zao. Huko Saudia katika mwezi wa Machi huu uliomalizika, walifurahikia Idi Wiratha, Idi ya kurithi utawala, kwa utawala umerithiwa wiki mbili na machakula na makaramu na wageni, wanawake na wanaume, kwa Waislamu na makafiri, wiki mbili ustarehe. Kutawali wao na kutawali mtume dunia maslaha zaidi nini? Katika mwezi wa Machi uliopita bwana, si ambayo zamani nyuma kulifurahikia usburu Imam Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab alifurahikia wiki nzima kukaa kwa watu na machakula na makaramu. Akafurahikia Ibn Taymiyyah baada yake, Maharajani Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah, Muhammad Abdul Wahhab, utawala wao halali kufurahikia, lakini mtu mmoja hafai kufurahikiwa, naye ni Muhammad bin Abdullah Sayyidul Kaunain, peke yake hafai kufurahikiwa. Ima yafai yote au yasifai yote, ima yafai yote au yasifai yote, au tuangalie yenye nafuu kwa dini yafae, yasiokuwa na nafuu katika dini yasifae. Matatu. Lakini yenye dini tu na nafuu yasifae, yenye dunia tu ndiyo yafae. Maana yake dunia ndiyo tumfurahikie, na Qur'ani tuzuilia kufurahikia dunia. Law kana fi dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saka kafira minha sharbata ma. Yeye hapo kwamba Mwenyezi Mungu dunia hakifanya hata kama ni ubawa wa mbu, sisi ndio tuifurahikie.
Basi kwa sababu hiyo mwenye akili nafurahikie kitu ambacho kwamba chaleta maslaha ya binadamu wote. Tuzungumze kwa saraha, Waislamu hufurahikia maulidi. Madhara ya maulidi ni kitu gani? Kuna watu wamertadi kwa ajili ya maulidi? Hasha. Kuna watu wameacha sala kwa ajili ya maulidi? Watakwambia sio sala, lakini kuna watu kufanya maasia. Wale hawafanyi maasia katika maulidi bwana, wale huwa wana mipango yao. Watu husoma maulidi wanaendelea na maasia, haikuhusiana na maulidi. Lakini ya kweli katika maulidi watu kufanya maasia, hasha wakala. Maulidi kama haya, ndani ya maulidi hata yule mwenye maasia hupumzika. Lakini maulidi yamenufaisha Uislamu? Naam. Watu kadha wa kadha wamesilimu kwa ajili ya maulidi, kadha wa kadha, mamilioni. Ukitaka kuhesabia list ya maulidi watu wamesilimu. Sisi wenyewe tumeziona, tumehudhuria watu 400, watu 200, watu 80, watu kadha wa kadha.
Muhammad keti sasa
Wewe akili zake kidogo mhamzana. Basi maulidi hayana madhara, na watu kwambia la, lakini maulidi ni israfu. Kitu kama hiki nena kimantiki, kula israfu tuizuilie, tuzuilie magade, tuzuilie maolimpiki, tuzuilie mambo kadha wa kadha, watu wanaangalia mipira Amerika, watu wamizia nini, ni kweli kula israfu. Kwa nini kuna na maulidi tu ni israfu? Kuna watu wafanya israfu zaidi ya kipimo. Nenda kasoma katika magazeti, Salman bin Abdul Aziz alipokwenda Ulaya katika Olympia alitumia bilioni pound, bilioni pound, karibu bilioni 20, si milioni bwana, ametumia katika wiki moja katika safari yake. Alhasil, maulidi ni kitu cha kheri, kumfurahisha Mtume ni rahma, huwa khairu mimma yajmauna. Mambo haya ni bora zaidi kuliko wataka kukusanya. Natumai na Alhabibi karibu atatokea, na mimi nusu saa yangu imemalizika, na nusu saa iliyobakia kama mwenyewe alustadhi, mimi mwenyewe ndiye mzee, na kama sikufanya pengine tangalipata sijui, basi atuelezee, kisha kama tamkaribisha na mwingine yoyote, amri ni yake.
Nishati yangu leo ya kuinuka ilikuwa haiko katika kipimo cha juu kabisa, lakini hapa imenihudhuria tafsiri moja ambayo kwamba nimeona kuwa ni wajibu niinuke, nayo ni Sayyid Muhammad Sharif Saidi alipoishika aya kuifasiri, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Na amezieta faida tafasir, tafsiri nyingi ya kuifasiri aya kama hili, na zote ni tafsiri zilizoswaibu. Na mimi nimependa kueleza tafsiri ambayo kwamba ni moja katika tafsiri zake aya kama hili, kwa kuwa aya hii ya mkusu Mtume tu sallallahu alaihi wasallam peke yake, haikumshirikisha mtu ndani wala haikushirikisha kitu. Haya ni maina mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumeambiwa tusherehekee maina haya mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni fadlullah na yeye ni rahmatullah. Mwenyezi Mungu katika ina la kwanza alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana fadlullahi alayka azima, fadhili za Mwenyezi Mungu zilizoko yulako, umezopoa wewe, umezoumbiwa nazo, umezofadhiliwa wewe ni kubwa kabisa. Na ila la pili Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukutumiliza wewe ila kuwa ni rehma ya viumbe wote. Sasa zote tafsiri zilizofasiriwa, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni baraka ya umri, ikiwa ni maisha mazuri, ikiwa ni amalan salih, ikiwa ni vijana, ikiwa ni darajati, zote hizi alikusanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
صلوا على النبي. اللهم
na rehema zote alikusanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo, haya ni katika maina yake makubwa mawili, fadlullah na rahmatullah. Kwa sababu hiyo tumeambiwa sisi tufurahike na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo fadlullah na yeye ndiyo rahmatullah. Sasa tufurahike naye kwa namna gani? Furaha ni kitendo ambacho kwamba hungia ndani ya moyo wakati mtu ahisipo saada ilizopatikana, uzuri ulizopatikana, pato lilizopatikana, furaha ilizopatikana. Ikiwa kitu kama hiki kimeingia ndani ya moyo na mtu amekifahamu kitu kama hiki, amefahamu hizi ni zema, hizi ni yao, hapo huwa ni i'tiraf, na ikizidi huwa ni hamd, na ikizidi huwa ni shukrani. Lakini zidipo daraja zikawa zile kuyua kule shuuri ya kuwa hizi ni fadhili na hizi ni rehma na hili ni pato, ikazidi mpaka ikafunika nafsi ya binadamu, kawa haoni kitu chochote ila huona lile ambalo kwamba lilioko mbele yake, mpaka ikaghilibu ile hawasi zake. Hapo ndio huamkuliwa ni furaha. Na wakati wa furaha mtu halaumiwi, ainua sauti, piga mayowe, atezao, atoao, somao, fanyao ibada, afungao, atendao vyema, afanyao zuhudi, zote huwa wakikamilisha furaha.
اللهم صل وسلم عليه.
Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikikithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikuwa hawawezi kuondoka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati wakisizie mbele zake. Baadhi ya masahaba kwa furaha zao walikiteza kateza ngoma mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jaafar At-Tayyar ambao kwa mlizotaja na Sayyid Muhammad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ashbahata khalqi wa khuluqi, wewe umefanana umbo na umbo langu na tabia zangu. Basi aliinuka akateza kwa umoya yao, akawahirusha rusha, akawahuteza mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم
Sallu ala habibikum.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa sababu hiyo kilma cha furaha ni kilma cha fasiriwa na tabia ya binadamu, yani kimizidi tabia ya mantiki ya lugha, hakiwezi kufasiriwa na lugha wala mujami wala kawamisi haziwezi kufasiri furaha. Furaha fasirio ni nafsi ya binadamu, lolote ulifanyalo kwa ajili wewe ni furaha, maadamu uko katika mipaka ile ambayo kwamba itakanwao huyavuka ile mipaka hiyo, huamkuliwa furaha, na hapo huamkuliwa wewe umetimiza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ule ule maadamu sisi tumeamrishwa tufurahi bifadlillahi wa birahmatihi, na fadlillahi na rahma yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tukiamrishwa sisi tufurahi kwa mti, huwa tumeamrishwa tufurahi kwa tunda. Mtu akipenda mti hupenda na tundale, Waswahili ndio wanenao. Yeo sisi tukiwa hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yetu ya hisia, na kunena namna hii kuna wamuonao kwa macho yao ya maanawia, ikiwa hatukumuona kwa macho yetu ya hisia, lakini tumewaona wale ambao kwamba sisi tunaweza kuweka sura Min suwari rasuli sallallahu alaihi wasallam, tuweza kuweka sura katika sura za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni hawa watukufu wetu, wanazuoni wetu, ulama zetu ambao ni mu'taqadati wetu, ambao kwamba sisi ni atbai zao, na tunafurahi sana sisi kuwa tuna Alhabib ambao kwamba hawati kuhudhuria katika hafalati zetu na katika hadhara zetu. Siku zote sisi tufurahi kwa ajili yetu, kwa ajili yake. Siku zote tuhudhuria hadhara yake, siku zote tuhudhuria nyumbani kwake, na kunena yao ikiwa wahudhuria wachache huwatosheza na wengi, sababu ile maudhui alquwa alkahrabaiya huwa ni mahali patoto, ni kiswichi kimoya tu kikifunguliwa huwasha taa zote. Basi na mtu mmoja tu akihudhuria mbele za ule mtu ambao kwamba ni mtukufu kwa moyo ulio ni safi, basi ile amdadi zake huwaenea watu wote. Kwa sababu hiyo ni wajibu tufurahike na watu wema, tufurahike na watu watukufu. Na yeo tuna furaha kwa kuwa sisi tuketizie mbele zake na tushuhudilia uso wake na tumshuhudilia huko katika hafla yetu. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asizikate furaha zetu hapa ulimwenguni, ziendelee mpaka akhira, mpaka tusikilie katika maq'adi sidqin inda maliki muqtadir.
تبرك بكم عندك كلمة نصيحة كلمة تفضل عندك إن شاء الله كلمة نصيحة نصيحة دينية، كلمة على حسب نشاطك، على حسب نشاطك المجلس مجلس.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خطر لي في أثناء هذه المذاكرة وهذا المجلس قوله تعالى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم. في ذلك اليوم يوم القيامة يدعو الله كل أمة كل أناس بإمامهم الذي قلدوه واتبعوه. فالأنبياء أئمة أتباعهم، والعلماء أئمة أتباعهم، كل منهم يدعى بإمامه. وإمامنا الأعظم اللهم صل وسلم عليه هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلوا على
يوم ندعو كل أناس بإمامهم، وهو خير إمام، ونحن إن شاء الله خير أمة في نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولهذا نكون شهداء على الناس يوم القيامة، ويكون الرسول عليكم شهيدا. نكون شهداء على الناس إذا سأل الله الرسل عن تبليغهم ورسالتهم وسأل أممهم عن ذلك، فيقولون ما جاءنا من بشير ولا نذير، ويكذبون الرسل وقالوا ما بلغونا شيء. وهناك يقوم الخصام بينهم، الرسل يقولون بلغناهم يا ربنا ولكنهم كذبوا، وهل يقول لا ما جاءنا من أحد. يحتاجون إلى فصل الحكم بينهم، والحكم لا يكون إلا بشهادة، والشهادة معدومة عند الرسل في ذلك الوقت. فيقولون يا ربنا يأتوننا بشهيد على أنهم بلغونا. فيقول الأنبياء حينئذ: الشهداء هم أمة محمد، شهداء على تبليغنا إلى أممنا، إلى أمة نوح، إلى أمة إبراهيم، وإلى أمم الأنبياء كلهم. نكون نحن الأمة المحمدية شهداء عليهم. بأي شيء نشهد لهم؟ لم نحضر زمانهم، لم نعاصرهم، وقد يكون بيننا وبين أحد الأنبياء 1000 سنة أو 2000 سنة، وكيف نشهد عليهم في شيء ما حضرناه ولا رأيناه؟ فالشهادة يشهد يا ربنا أن هؤلاء الرسل الأنبياء بلغوا أممهم وأنذروهم.
وشهادتنا بشهادة القرآن، بشهادة نبينا وبشهادة القرآن. قال القرآن أنهم بلغوا، فنحن نقول شهدنا بشهادة القرآن، وشهادة القرآن حق، فتقوم شهادتهم بشهادة القرآن. أما نحن فنبينا يكون شهيدا علينا. الله أكبر. اللهم أبلغه منا ما يسره، اللهم أبلغه، اجعل شهادتنا شهادته لنا إن شاء الله من أحسن الذخائر لنا، ويكون الرسول عليكم شهيدا، شهيدا لمن أطاع بالطاعة وبالرضا، ولمن عصى والعياذ بالله بالمعصية وبالغضب وبالعذاب. ولهذا بكى اللهم صل عليه لما طلب من أحد الصحابة أن يقرأ القرآن حتى بلغ إلى قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. بكى رسول الله. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد من أممهم يشهدون على التبليغ، وجئنا بك يا محمد على هؤلاء شهيدا. ينبغي لنا أن نستعان فيما يسر قلب نبينا اللهم صل عليه، وما تحصل به الشهادة المرضية، الشهادة الحسنة لنا عند نبينا صلى الله وسلم عليه. ولا يكون ذلك إلا إذا عملنا ما يقربنا إلى الله وإلى رسوله، فتحببنا إلى الله ورسوله، وتحببنا إلى علمائنا وصلحائنا. والشهادة تكون على قدر المشهود به، وعلى قدر الشاهد، وعلى قدر المشهود. فشهادتنا، شهادة النبي لنا هي شهادة لنا بالصلاح، ولا يشهد علينا إلا إذا كنا صالحين وإذا كنا أهل للشهادة. هؤلاء الذين يعني يثقل عليهم ذكره صلى الله عليه وسلم عليه أو الصلاة عليه، كيف يكون شهيد عليهم بأي شيء؟ لا يشهد لهم إلا بما عملوه وما فعلوه. وقد كان ذلك في يوم القيامة عندما يؤتى بأقوام إلى الحوض أو النبي اللهم صل عليه الكوثر يشربوا منه فتذوبهم الملائكة، تسوقهم عنه، يقول هؤلاء من أمتك يريدون أن يشربوا من حوض الكوثر، فتذوبهم الملائكة. فيقول أمتي، فيقول نعم، لكنك لا تدري ماذا أحدثوا بعدك. هؤلاء الذين يثبطون الناس عن الصلاة على النبي اللهم صل عليه. يا أسفا، يا أسفا على هؤلاء. رسول الله شهيد علينا وحريص علينا وكريم بنا، وشفاعته لنا وشهادتنا لنا بسببه، ومع ذلك نحن لا نحترمه ولا نقوم بالمقام الله صلوات الله وسلامه عليه. فكيف هذا الإيمان المعكوس هذا؟ اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. ما معنى إلى هذه الكلمة؟ ما معنى إلى هذه الكلمة؟ وقد سمعت ما ذكروه الإخوان لنا هنا من الفرح بفضل الله وبنعمته. الله إن شاء الله يحققنا بذلك ويجمعنا على ذلك. واعلموا علم اليقين أن تمام الإيمان وكمال الإيمان وكمال القرب من الله سبحانه وتعالى إنما يكون بكمال المحبة لرسول الله ولأهل بيته ولصالح أمته ولصحابته ولصالح المؤمنين، وبغير هذا لا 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 تنال السعادة. لو صلى وصام وصفنا وفعل ما فعل وهو مبغض لا يتقبل الله منه ذلك، بنص الأحاديث الواردة في ذلك. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأموالكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا. من حب رسول الله يحتاج إلى حب أصحاب رسول الله وآل رسول الله وصالحين من أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل المؤمنين كلهم. أن تحب للمؤمن ما تحب لنفسك، هذا هو كمال الإيمان وكل علامة الإيمان. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل قلوبنا معمورة بحبه صلى الله عليه وسلم، معمورة بذكره، معمورة باتباعه، معمورة بتصور فضائله وشمائله صلى الله وسلامه عليه. هذا هو واجب كل مسلم.
وهذا ما جرى على لساني في هذا الوقت، والأخ يعني يبين منه شيء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya tutakayosema ndio maneno ambayo alitueleza Alhabib, kiongozi chetu, baraka yetu, khairi yetu, mategemeo yetu insha Allah taala. Alikuwa Said Muhammad ataka na mimi niseme kidogo, lakini nilikuwa sijui niseme kitu gani, lakini alhamdulillah Alhabib Ahmad ampe mtumishi wake Ahmad aweze kumtumikia. Imekuwa nimepata cha kusema kwa kuyasema maneno yake, kwa sababu ya hali yangu nasiha ilikuwa sio nzuri. Alhabib hapa ametuambia subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana, ee Mola mtukufu, sisi hatuna elimu ila ile uliyotufundisha. Yani alimhimidi Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufahamisha kwamba elimu yoyote au maarifa yoyote ni yale aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatwambia khatarani khatir fi hadha almajlis wa huwa qawluhu ta'ala yawma nad'u kulla unasin. Katika majlisi haya yamemwilia alipotwambia katika Qur'ani tukufu tukumbuke na tuiweke mbele ya macho yetu na tuifahamu barabara siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza, siku ambayo tutawaita kila watu kutokana na viongozi wao. Siku hiyo ni siku ya Kiyama, siku ya vituko na siku ya babaiko na siku ya fadhaa na siku ya watu kudangana na kutatana. Siku hiyo kila watu wataitwa na wale maimamu wao. Mitume akatwambia Alhabib, wao watakuwa wakifuatwa na wafuasi wao, na ulama watakuwa wakifuatwa na wafuasi wao. Yaani kila viongozi watakuwa wakiandamwa na wale waliokuwa wakiwafuata. Na sisi akatwambia insha Allah taala kiongozi chetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wa mabwana, bora wa ziumba, mtume aliyekuwa mtukufu, sayyidul khalqi wa ashrafil mursalin. Akatufahamisha madhumuni ya aya, sisi tutakuwa shuhada ala nnas wa yakuna rasulu alaihim shahida. Siku hiyo ambayo kila watu watakuwa wakifufuliwa na wameitwa na wamepelekwa wakiandamwa na viongozi wao, na sisi kiongozi chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Si tu bali sisi tutakuwa ni mashahidi wa kuwashuhudia watu. Wale watu wa nyuma mashahidi wao ni sisi. Alituambia siku hiyo kutakuwa ni siku ya utesi, ni siku ya ugomvi, ni siku ya ushindani, ni siku ya mivutano. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuja kwa Mwenyezi Mungu wamwambia, ya Rabbi, sisi tumewaongoza hawa kaumu, tumewaita hawa watu katika dini, tumewafahamisha mambo ya Uislamu, tumewafahamisha mambo ya taa, tumewakataza mambo ya maasia. Na wale kaumu watasema la, majana min bashir, hawakuja mtume kwetu sisi, hatukupata mtu sisi alikuja kutuongoza, hakuna mtu alikuja kwetu kutufahamisha dini, hakuna mtu alikuja kutukataza wala kutuamrisha. Hapa itasimama kesi kubwa, ugomvi mkubwa baina ya mitume na wale kaumu zao, ummati wao. Sasa mahala kama hapa watahitajiwa mashahidi, watahitajiwa wenye kuweka ushuhuda, na mitume hawa hawana mashahidi, wao walikuwa ni wao peke yao wakati wao, lakini watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tumetekeleza amri, Tumewaita hawa watu katika dini, tumewaita katika taa, na hawa watu wawe wamekataa, wasema la, sisi hatukupata wenye kutuongoza. Hapo kutatakiwa mashahidi, sababu kesi, yani hukumu kadhia, lazima iwe na mashahidi. Hapo tutaamkuliwa sisi ummati Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wale mitume, mbele ya wale kaumu wote. Hapo sisi tutoe ushahidi wetu. Na ushahidi wetu utatokana na mahala gani? Ushahidi wetu uko wapi? Ushahidi wetu uko katika Qur'ani. Wal Qur'anu haqqu, kama sallallahu alaihi habibi, na Qur'ani ni ukweli mtupu. Hapo sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi tushuhudia kwamba hawa mitume walikuwa watukufu, wamebalighisha risala, wametekeleza ujumbe, wamewaita watu katika haki, wamewaonesha njia ya sawa, wamewakataza mabaya, wamewaamrisha waliokuwa mema, na wametekeleza kila ambalo kwamba lilikuwa ni wajibu kutekelezwa. Hawa hawatakubali, watasema vipi hawa watu watatushuhudia sisi na watu hawa hawakuwepo baina yetu sisi na wao maalfu ya miaka, alfu na alfeni na yani miaka kadha kadha imepita nyuma, umri mwingi, muda mrefu, hawa watu hawakuwepo. Tutatoa sisi ushahidi wetu kutokana na Qur'ani ambayo kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliokuwa ni ya ukweli yasiokuwa na shaka. Baada ya sisi kuwa ndio tutakuwa ni mashahidi kwa watu, wayakuna rasulu alaykum shahida. Allahu akbar.
صلوا عليه.
اللهم صل وسلم عليه وعلى
Sasa na mtume atakuwa ni shahidi yuletu, ni shahidi mtume atatoa ushahidi wake kwa kila alomfuata, akamwamini, akampenda, akaingia katika taa. Na hali kadhalika atakuwa ni shahidi kwa alomkanusha na akamtukia na akamuasi. Ikiwa mtu alikuwa yeye amesimama katika taa, mtume atashuhudia yani kwamba mtu huyu amekuwa katika taa, na alikuwa katika maasia kadhalika mtume atatoa shahidi kwamba huyu alikuwa katika maasia, na shahada ya mtume mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna shahada nyingine. Wakati kama huu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilia wakati alipofahamu kwamba yeye ndiye atakayekutoa ushahidi juu ya umma wake, alilia. Na ilikuwa ni Alhabiba tushiria kisa cha Mtume alipotaka kusomewa Qur'ani na mtu akamwambia nisomea Qur'ani. Ule sahaba alipokuwa na ni Abdullah bin Mas'ud akamsomea Mtume Qur'ani, sababu alikipenda mara nyingi Mtume kusikia Qur'ani ikisomwa kwa mtu mwingine. Huyu sahaba alipomsomea Mtume hizi aya alisoma fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haula'i shahida, fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alilia Mtume. Yani aya yule sahaba akimsomea Mtume alimwambia itakuwa hali gani siku ya Kiyama, itakuwa namna gani siku ya Kiyama kila umma utakapokuleta watu wenye kushuhudia na wewe utaletwa washuhudie ummati wako. Mtume alilia, maana atashuhudia namna gani? Alia kwa sababu ya kutupenda, alia kwa sababu ya kuogopa mimi nitakwenda kutoa ushahidi uliokuwa mbaya juu ya ummati wangu. Yani alia hajui atatoa ushahidi gani, kwa sababu ya kutupenda na kutusikitikia na mahaba makubwa aliyoweka katika moyo wake.
اللهم صل عليه.
Akatwambia basi yatupasa sana sisi, Alhabib akatwambia yatupasa sana sisi tuwe tutafanya kila mambo ambayo ni ya kumfurahisha Mtume ili atutolee ushahidi mzuri. Na akaomba dua akatwambia, Allahumma ya Rabbi, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. E Mola, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. E Mola, mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. Kisha akatwambia na kuna watu lazima watakuwa watolewe ushahidi mbaya. Akatwambia ya asafa, yani nasikitika sana, yani nina huzuni kubwa, nina masikitiko ya watu ambao kwamba wao wataketi wawe hawampendi mtumi, wakawa watafanya vitendo za kumuudhi mtumi mpaka mtumi awe atawatolea ushahidi mbaya juu yao.
Na ni watu ambao kwamba wao hawana alaka na mtumi, wafanya kila ya kupinga kutajwa mtumi, wafanya kila ya kupinga kuswaliwa mtumi, wafanya kila ya kupinga kumpigia salamu nitaletewa. Sasa tunataja mtumi na mahaba na furaha, basi wenyewe wameomba wenye majlisi tufanye ni kiamu dakika 5, tufanye salamu mtumi sallallahu alaihi wasallam dakika 5 peke yake, kisha baada yake adhan tutasali. Basi baada yake tutafanya dua, baada ya adhan tutasali.
مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما كل الدهور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
سؤال الأحياء ولا أموات الذي ذكرناهم؟
Alhabib amena tusomeni kidogo tukombea dua, tusomeni Ikhlas tatu na kul a'udhu na kul a'udhu tatu tusikie hapo tumezataja na wazee wetu wote inshallah taala. Na baraka mkutano kama huu, amali kama hii ya kheri iwafurahishe wote barzakh yao. Kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wa Mtume na ahli bait wa Mtume na ashabi wa Mtume na wazee wetu aimatul muhtadun inshallah taala wafurahike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم اكرمنا بما وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل اللهم ذلك الثواب جزاء واصلا وبركة نازلة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأنبياء والمرسلين، عباد الصالحين والدينا وأولادنا إخواننا وأخواتنا وأعمامنا وأماتنا وأخواتنا وخالاتنا وأزواجنا وأصحابنا ومحارمنا ووالدينا وأولياء أبنائنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأسانا إليه ومن أحاط به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات وإلى أرواح من تلونا القرآن لأجلهم. افعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
Kabla ya adhani kwa dini nne, nimekumbuka kisa kwa Amri Habib nieleze. Aliftaa Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika Al-Isaba alipotembelea na baadhi ya masahaba, alionyesha picha sura ya Anbiya. Yalipotoka sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule Herakli aliinuka na wale masahaba wote wakainuka kwa sura tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ikiwa Mtume sallallahu tunaye daima, waalamu anna fikum Rasulullah. Leo tukisimama sisi pana makosa gani kwa mahaba? Basi ni nukta napenda kwa hapo na mtazame kusikia nde, sababu wenyewe wapenda kuadhini nde na ikama iwe ndani, pia ni katika sunna. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe baraka ya kumpenda Mtume na baraka al-Habib mashhur inshallah taala. Darasa leo ni taabu kupatikana darasa kama hili, kudirikana watu kama hawa, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu adirikanisha watu kama hawa, bila shaka na kheri nyingi zitateremka. Hata tukafanya bidii namna gani kuwakusanya watu kama hawa hatupati, tumewapata bure, ni neema kubwa, na kushukuru neema basi hawezi kushukuru. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie.
الله أكبر